Wachokonozi.
Yeah.
Baada ya kuibuka kwa ni notions au ni watu au ni muda wa kiulimwengu, watu wengi kuona dini inafeli. Dini inafeli. Kuna vikundi vingi vimeibuka, wanajiita watu wa spirituality, watu wa Wakushi, wa Afrika halisi, wanakuwa against na mambo ya kidini. Sijajua kama ni kweli dini imefeli, kuna vikundi vimeibuka au ni personal conscious watu wanazitumia wao wenyewe kujielewa au kujitambua wao ni kina. Kuna hivi vikundi vimeibuka. Twende moja kwa moja, kuna magrupu mawili.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanadili na spirituality, maanake wao wanasema wao wamepevuka, wametoka kwenye level ya dini wameenda kwenye level ya kiroho zaidi.
Yes.
Wanaita spirituality.
Yeah.
Sasa unaielewaje spirituality?
Bwana, nyinyi ni waongo bwana. Acheni kuibia watu. Nyinyi ni matapeli. Ni waongo.
Lakini pia kwa spirituality wana semina zao, wanasema ili watu wafundishwe. Kuna mambo mengi, kuna spirituality, kuna manifestation, kuna meditation.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mchango kidogo ukitaka kujua mambo hayo, kuna semina wanaandaa, lakini kuna michango kidogo.
Yeah.
Hii kitu naisemeaje?
Issue ya michango sio shida. Kwa sababu yeyote anayetaka kujifunza chochote lazima alipe gharama.
Okay.
Kwa hiyo na hauwezi kumuelewesha mtu yeyote chochote bila kulipa gharama. Hata anayetazama hapa lazima alipe gharama ya bando.
Yeah.
Kwa hiyo you have to pay the price.
Okay, ili kutuangalia lazima bando.
Hiyo mimi sina shida nayo. You have to pay the price. Lakini swali ni anayekufundisha yuko level gani katika level za uelewa?
Yeye mwenyewe anajijua
Umehoji kwamba yuko level gani katika level ya uelewa, na wewe una upeo wa kuelewa kwamba huyu mtu yuko level gani ya uelewa.
uko kwenye level gani? Labda pengine hizo level.
Kwa sababu narudia tena, moja ya kitu ambacho mtu anatakiwa aelewe ni kwamba unapoona mtu anazungumza sijui sisi ni spirituality, mambo ya kiroho, yuko kule kule, anadili pale pale kwenye ule utatu waliouita ni utatu mtakatifu, yuko pale pale. Kwa hiyo yuko kwenye the same, yani yuko kwenye level ile ile, sema ameingia chumba kingine.
Kwenye lebo ile ile.
So ninavyoelewa mimi,
Hata hiyo roho ni lebo.
ni lebo katika lebo zile za utatu zilizozungumzwa, sitaki kusema sana, ni labels.
Yote hiyo ni lebo. Kwa hiyo yuko pale pale.
Yuko pale pale, anazunguka pale pale, unasema sisi ni spirituality, sisi tuna practice nini, sisi ni watu wa asili, yuko pale pale kwenye mwanzo, hapo mwanzo waliumba hivi na hivi. Kwa hiyo still there, uko kwenye label. Ninachoelewa mimi ni kwamba unapopevuka katika level za juu za uelewa, kwanza vocabulary zote ambazo ziko kwenye misingi ya kidini sio sehemu ya ulimi wako.
Za uelewa utakuwa zifa. Okay, kwa hiyo unaposema spirituality bado hiyo ni dini.
Ukizungumza yes, bado ni dini.
Ni vocabulary za watu zile wanazileta kwenye dini.
Yes, sasa kwa mtu ambaye amestudy vitu kama Bible knowledge, divinity, theology, amestudy vitu hivyo, religions, amestudy, yani amededicate maisha yake kustudy vitu hivyo.
Yeah. Yeah.
Ukizungumza mambo hayo, yani unaonekana uko pale pale, unazunguka kwenye hiyo frequency.
Okay. Uko kwenye vocabulary za watu.
Yes, vocabulary zile zile. Kwa sababu kitu cha kwanza tunapima umepevuka upeo ni unazungumzaje za vocabulary kama reference au kama tegemeo.
Okay. No, au practice.
Yes, au kama tegemeo.
Wachokonozi.
Kwa sababu nimeshasema mara nyingi, watu wengi wanaosema wana practice meditation ni waongo. Kwanza hawajui maana ya meditation.
Yeah.
Hata wanaosema wanafundisha watu manifestation ni uongo.
Ni uongo.
Sio kila mtu wa kufundishwa manifestation.
Yeah.
Na kwetu Tanzania hapa ni ngumu kufundisha watu manifestation, kwa sababu namna watu wanavyokula na namna wanavyoishi hawawezi kumanifest chochote.
Hawawezi. Ni kitu ambacho hiyo ni fantasy wanasema.
Sio, umenipata? Na hiyo vitu ambavyo wanasema ni spirituality ni uongo, kwa sababu watu bado wana mentality yao ya devil worshippers.
Bado.
Na ninawaambia watu mara nyingi, ili uweze kupevuka katika upeo wa juu wa uelewa mambo ya ulimwengu huu, ni lazima akili yako ikwanguliwe kama ukoko.
No.
Sio, umenipata?
Wanleni.
Sio kuunlearn tu, lazima uempty
Uemptinize kama kuna Kiingereza hicho.
kila kitu.
Kama kipo.
Yes, kila kitu kilichokuwepo ndani yako.
Sasa inawezekana hilo kweli?
Linawezekana, ni practice zipo.
Kitu kiwe empty, yani kila kwa
Ni practice. Kila kitu kiwe empty.
hapo tu unaposema nimekuelewa.
Alafu ulimwengu wako lazima uende upeo mwingine, sio tena upeo huu.
Mbona mimi naona ni gharama?
Yes, lazima upay the price.
Na sio gharama ya hela, ni
Sio tu hela, ni gharama, ni ghali. Kwa mfano watu wengi wananiambia au nataka unifundishe kitu fulani, ananitumia text, ananiambia nataka nijue kitu fulani. I say, mambo yote ninayozungumza mimi sikujifunza kwa text, kutumia mtu text. Ni practically, na you have to pay the price. Uende ujifunze vitu practically. Sasa watu wengine ukiwaambia unatakiwa pay the price kuelewa ulimwengu, wanadhani kama vile either unataka kumuibia au unataka kumpiga au unatengeneza ka society. Wewe unaelewa, by the way, center tumekuwa na train watu for a long time. Lakini baada ya muda niliwaambia kwamba kila mtu sasa akajitegemee, akajifunza yale ambayo amekuwa akijifunza.
Fani.
Currently hatuna tena hizo training, hatufundishi tena watu.
Kila mtu afanye mambo yake.
Akafanya hii yale machache ambayo ameshafundishwa, lakini wote wamefeli. Naweza nikakwambia wote wamefeli, the majority waliokuwa wanahudhuria, maana wanadhani kwamba tunatengeneza society mpya sasa, tunawajoin kwenye society mpya ambayo tunataka kutengeneza, which is not true.
Hatuna society.
Umeona?
Hapo ni personal development.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo watu wa kawaida wanatafuta sehemu ya kujificha.
Wachokonozi.